Ni hakika kwamba tunataka kijana yoyote anayesoma kokote kule katika nchi yetu ya Tanzania anapowaza kufanikiwa awaze kuja Arusha, kwa sababu Arusha ina fursa nyingi, na kama serikali ya mkoa chini ya maelekezo ya Daktari Samia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo. Nyie mnafahamu ajira ni moja ya changamoto kubwa, na familia ina maumivu inaposomesha mtoto na kuona mtoto hajapata kazi, lakini serikali pia inaumia kwa sababu imelipa ada. Mnafahamu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 chini ya Daktari Samia watu wanasoma bure, na chuo kikuu watu wanapata mkopo. Watu wanategemea baada ya chuo kikuu warejeshe fedha zao bodi ya mikopo. Lakini sio tu hivyo, mwanafunzi mwenyewe aliyesoma ndoto yake anapoona hajapata kazi inamuumiza, kwa sababu anatamani afanye kazi, atoe mchango wake wa elimu. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba Arusha ni mkoa pekee wenye fursa za kuhakikisha kwamba ndoto yako inatimia. Yako maelekezo na tumejipanga kikamilifu. Kwa mfano, tunataka Arusha tufufue viwanda. Tuna mpango kabambe wa kushirikiana na Wizara yetu ya Viwanda, Biashara chini ya waziri wetu Jafo, lakini tunashirikiana na Wizara ya Uwekezaji chini ya Profesa Mkumbo, tunashirikiana na Wizara yetu ya TAMISEMI chini ya waziri wetu Mchengerwa na waziri wetu wa Fedha kuhakikisha kwamba viwanda vyote vilivyoko Arusha vinafufuliwa ili vijana wapate ajira. Inatuumiza. Kwa mfano, tuna kiwanda kikubwa hapa cha General Tyre. General Tyre ni moja ya ndoto na alama kubwa katika taifa letu. Hakika General Tyre ikifufuka ni miongoni mwa ajira nyingi sana zitapatikana katika nchi yetu na kurudisha heshima ya mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia tunataka kwenye kilimo, kama unavyofahamu kwenye kilimo ndio kila kitu. Haiwezekani Arusha wakina mama wanalima mazao mazuri, iwe ni pilipili, iwe ni nyanya, iwe ni karoti, lakini hatuna processing plant. Maana yake ni kwamba bidhaa yetu inatoka hapa inaenda kuwa labeled kama ni bidhaa ya taifa jingine. Tukitengeneza processing plant, tukaweka mpango mzima wa pale airport kuwa na cooling system, maana yake kuwa na chumba cha kutunza chenye ubaridi, tuna uwezo wa kuuza mazao yetu. Lakini nyewe mnafahamu ya kwamba Arusha imebarikiwa na ufugaji mkubwa. Tunataka ifike hatua kwamba mifugo yetu isife kipindi cha kiangazi. Kwa lugha nyepesi kwamba kipindi cha kiangazi tunataka mifugo yetu ndio inenepe zaidi. Tunataka kuanzisha kilimo cha nyasi kuhakikisha kwamba muda wote ng'ombe, mifugo yetu yote ina afya njema na inauzwa si tu kwenye hoteli zetu za ukanda huu wa kitalii, lakini pia tunasafirisha nyama katika mataifa mbalimbali. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunataka Arusha iwe ni mkoa wenye ndoto ya kila kijana anayeweza kutimia. Nyie mnafahamu ya kwamba Rais Samia amechochea sana, kachochea upande mkubwa wa sekta ya utalii, kwa maana ya kwamba kupitia Royal Tour kaongeza kasi, na ndio maana sasa hivi wageni wamejaa katika mkoa wetu. Lakini hajaishia pale, kachochea kwenye conference, tuna mikutano mingi, lakini hajaishia pale, kachochea kwenye michezo, na sasa tunakwenda kwenye medical tourism. Tunataka Arusha tuwe na hospitali kubwa ya kisasa inayoweza kuwavuta watu wa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kati wanakuja kutibiwa Arusha. Maana yake tutakuwa na component nne. Tutakuwa na medical tourism, tutakuwa na sport tourism, tutakuwa na conference tourism na tutakuwa na safari tourism. Kwa hiyo ukiconnect hii, ukaconnect na mambo ya viwanda, ukaconnect na agriculture, ukaconnect na upande mzima wa uvuvi, ufugaji, maana yake ni nini? Unakuja kumalizia upande wa madini ya rubi yanayopatikana katika mkoa wetu wa Arusha. Na ikumbukwe kwamba sio muda mrefu Tanzanite itaanza kuuzwa hapa Arusha. Kwa kifupi ni kwamba Arusha ndio mkoa wako wenye ndoto ya mafanikio. Nimalizie kwa kuambia haya yote hayawezi kutimia bila kuwa na amani. Haya yote hatuwezi kufanikiwa bila kuwa na amani. Na wewe mwananchi unayekaa katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla ndio mtunzaji wa amani. Hakuna biashara yoyote inaweza kufanyika nje ya amani. Unafahamu kiwanda hakitakuwepo kama kuna vita. Unafahamu kilimo hakitakuwepo, nani atoke na jembe kama hakuna amani? Unafahamu nani ambebe mtalii, mtalii yupi atakuja kwenye mkoa wetu wa Arusha kama hakuna amani? Maanake tukivuruga amani tulionao katika mkoa wetu wa Arusha, tumevuruga mnyororo wote. Vijana hawatapandisha watu tena mlimani. Na sisi tunataka mlima wetu Meru utumike kuwa mlima wa mafunzo wa watu kupanda mlima Kilimanjaro. Tunataka tunadi mlima Meru. Mtu anayetaka kuzoea hali ya hewa ya mlimani, anataka kuzoea namna ya kupanda mlima, aje aanzie hapa mlima Meru kabla ya kwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Hivi vitu vyote vinafanyika kama kuna amani. Ebu mimi na wewe tushirikiane kuitunza na kuilinda amani yetu kwa mustakabali mpana wa maendeleo ya taifa letu na kutimiza ndoto tulizonazo.